Akili za Albert Einstein ziko wapi? Kutoka kuwa mtu bubumbu aliyeachia dunia kumbukumbu, kutoka kuwa zuzu mpaka kuwa mtu genius. Najua utakuwa hunielewi na nadharia zangu za kiupuzi, ila blaza, nikukumbushe tu kuelewa ni mchakato. Aliwahi kuniambia mhadhiri wangu chuoni Bwana Evans Bogonko, usiumize akili sana. Unakumbuka bomu iliyoachiwa kule Hiroshima na Nagasaki nchini Japani? Ulikuwa ni mchongo wa jamaa fulani hivi aliyeunda nuclear atomic bomb kwa kutumia formula maarufu E is equals mc squared. Namzungumzia nguli na baba wa fizikia Bwana Albert Einstein. Einstein kipindi anazaliwa kichwani hemna kitu. Skulini alikuwa kisu kibutu. Jamaa aliunga moja na moja na kupata 11. Salale. Ikawa kero kwa wanafunzi wenzie, wakambatiza neno kilaza, zuzu, ukipenda mpoyoyo. Waliohitajika kumsaidia na maana ya walimu na waelekezi wake walimuona mlemavu wa akili, yani mental handicapped, kwani jamaa alikuwa mchongoma, kuongea ikawa ndio ngoma, hangeweza hata kukamilisha neno. Historia ya kuzaliwa, kulelewa na kukua kwa Bwana Albert Einstein nitakuhadisia siku nyingine. Sifa mojawapo ya mwandishi mzuri ni kuacha wasomi kwa taharuki. Aprili mwaka 1955, ulimwengu wa wanasayansi ulipata pigo baada ya mwamba kuanguka kwa maradhi ya tumbo. Ama kweli kesi ya Mungu hakuna anayeweza kukata rufaa. Nguli wa fizikia Bwana Albert Einstein akatangulia mbele ya haki. Kilichofuatia, aliitiwa daktari bingwa anayechunguza tishu za mwili, yani pathologist Dr. Thomas Harvey, ili kuchunguza akili za Einstein. Palikuwa na matumaini kuwa watapata siri kubwa inayomfanya bwana huyu kuwa genius. Tamaa za kibinadamu zikamtawala Harvey, maana baada ya kumalizia upasuaji wake aliziiba akili za Einstein na akatoweka nazo. Harvey akaenda na akili hizo katika maabara yake na kuzihifadhi ndani ya jegi kwa muda wa miaka 40, ambapo alizihifadhi kwa aina ya kemikali itwayo Celodin. Kadri muda ulivyokuwa unasogea, Harvey akapata idhini kutoka kwa familia ya Bwana Einstein kuwa anaweza kuzihifadhi akili zake, ila kwa sharti moja tu, kwamba akili hizo zitumike kwa masuala ya utafiti peke yake. Dr. Harvey alipokuwa anaendelea na utafiti wake, aligundua kuwa akili za Einstein zina uzani wa uzito wa gramu 1230. Ikilinganishwa na umri wake wakati huo, akili zake zilikuwa nyepesi kuliko zilivyo za watu wengine. Harvey akaona utafiti wake hautoshi, akagawanya na kuweka sehemu za akili ya Einstein kwenye vikundi 240. Kwenye vikundi hivi 240, Dr. Harvey akagawanya mara ya pili akili za Einstein na kuziweka kwenye visehemu vidogo vidogo, visehemu 1000, ambapo alifanikiwa kuvisambaza visehemu hivyo vya akili ya Einstein kote duniani ili kutafitiwa au kuchunguzwa na madaktari bingwa akili. Visehemu hivyo vidogo vidogo vya sehemu vya akili ya Einstein vimehifadhiwa katika makavazi makuu ya kiutabibu ya Mater kule Philadelphia, Pennsylvania, na zipo kwenye kioo wazi ambapo kila mtu anaweza kuvitazama. Nini kilichomfanya Einstein kuwa mtu genius? Kiuhakika, tafiti nyingi zilifanyika na ilipofika mwaka 1980 tafiti hizo zote ziligoma, kwani hakuna daktari yeyote aliyegundua uwezo wa akili, yani IQ zake Einstein. Wa kukitegua kitendawili hiki akawa hayupo. Madaktari wakaweka silaha chini. Lakini ilipofika mwaka 1999, mwaka ambao rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anafariki dunia, ndipo mwanasayansi mmoja aliyefanya utafiti mkubwa mno aligundua jambo fulani. Mwisho wa siku akasema, mimi natokea chuo kikuu cha Canada, nachapisha gazeti hili kwa kueleza kwamba huyu mtaalamu wa fizikia na mwanasayansi nguli zaidi hapa ulimwenguni na mwenye historia kubwa, simwelezei mtu mwingine, namwelezea Bwana Albert Einstein. IQ zake zimeonekana kuwa 160 mpaka 190.
Ni miaka 63 tangu Einstein aondoke katika uso wa dunia, lakini jamaa angali anaingiza pesa akiwa huko ahera. Kwani haujaviona vyombo vya kielektroniki na machapisho mengi ya kisayansi yanayochapishwa kwa jina lake? Kiufupi, Einstein ni muzimu unaolandalanda hapa duniani kudhihirishia malimwengu kufeli ni sehemu ya mafanikio.
Aliyesimulia makala haya ni Babu Mswahili. Ukitaka kupata elimu zaidi, burudani, maarifa na simulizi zaidi, subscribe, share, like and comment kwa channel zetu za Mswahili Media KE.